Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Kiongozi wa juu kabisa mwenye kauli ya mwisho katika taifa la Iran, Ayatollah Ali Khamenei, amewatuhumu rais wa sasa Marekani Joe Biden na mtangulizi wake Donald Trump kwa kuiharibu sifa Marekani. Ukosoaji huo wa moja kwa moja ni hatua ya nadra kufanywa na kiongozi huyo wa Iran dhidi ya viongozi wa taifa la Marekani. Shirika rasmi la habari la serikali katika taifa la Iran, yani IRNA, limeripoti kuwa Khamenei amesema kwamba katika kipindi hiki Marekani inakabiliwa na changamoto kwa namna ambayo haijawahi kushuhudia, kwamba viongozi wake wawili ambao ni marais, yani rais wa sasa na mtangulizi wake, wameshikana mikono kuiharibu sura ya Marekani. Hata hivyo, kiongozi huyo wa juu wa Iran hakutoa ufafanuzi zaidi kwa alichokisema. Iran na Marekani zimerudi tena katika meza mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja katika mji wa Vienna. Lengo la mazungumzo hayo ni kufufuliwa kwa mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 ambao rais wa zamani wa Marekani Donald Trump aliukataa katika mwaka 2018. Umoja wa Ulaya umetangaza kuwa utaanza kuipatia misaada ya kifedha taifa la Burundi, ikiwa ni hatua zilizochukuliwa sambamba na Marekani katika mwaka uliopita, uamuzi ambao umekashifiwa vikali na wakosoaji wa serikali ya Bujumbura. Katika taarifa yake, Umoja wa Ulaya umesema kwamba umeamua kuchukua hatua hiyo kutokana na hatua muhimu zilizopigwa na serikali ya Bujumbura kuelekea demokrasia ya kweli mara baada ya uchaguzi wa mwezi Mei wa mwaka 2020. Umoja wa Ulaya umedai nchi hiyo imefungua ukurasa mpya wa amani ambao umeibua tumaini jipya kwa raia. Mwaka 2016 umoja huo ambao wakati huo ndio ulikuwa mfadhili mkubwa wa serikali ya Burundi ulisitisha misaada yake kwa nchi hiyo kwa kile ilichokidai kukithiri kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu na kushindwa kuzuia machafuko ya mara kwa mara mara baada ya uchaguzi wa mwaka 2015. Tangu kuingia madarakani kwa Rais Evariste Ndayishimiye mara baada ya kifo cha mtangulizi wake Pierre Nkurunziza, Umoja wa Ulaya umeonyesha nia ya kuendelea vikwazo nchi hiyo. Licha ya kuwa katika taarifa yake Umoja wa Ulaya umesema bado taifa hilo linakabiliwa na changamoto ya ulinzi wa haki za kibinadamu, utawala bora, maridhiano na utawala wa sheria, umeona inafaa kuondoa vikwazo zaidi na kuruhusu hatua kupigwa. Hata hivyo, mashirika ya kiraia pamoja na wanasiasa wa upinzani katika taifa la Burundi wamekashifu hatua hiyo, wakisema kwamba ni usaliti kwa raia, wakituhumu Umoja wa Ulaya na Marekani kupuuza ripoti za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa zilizodai ulinzi wa haki za binadamu katika taifa hilo umezorota tangu kuingia madarakani kwa Rais Ndayishimiye. Mahakama ya Kimataifa ya Haki katika mji wa The Hague unatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi ya muda mrefu kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na taifa la Uganda. Nchi zote mbili zinadai zilipofidia kutokana na mizozo katika jimbo la Ituri lenye utajiri wa madini katika taifa la DRC kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 2003. Mwaka 2005 mahakama iliamua kuwa Uganda lazima ilipe fidia kwa DRC kwa kukalia na kupora mali huko Ituri. Pia iligundua kuwa DRC ina hatia ya kushambulia ubalozi wa Uganda katika mji mkuu wa Kinshasa na kuamuru pia ulipe fidia. Mahakama imeamuru majirani hao kujadiliana kuhusu fidia, lakini hawakuweza kufikia makubaliano, huku Kinshasa ikirejesha kesi hiyo mahakamani katika kipindi cha mwaka 2015. DRC inadai zaidi ya dola bilioni 11 kama fidia kwa kuikalia Uganda, ambayo imekataa na kutaja hatua hiyo kama isiyokuwa na uwiano. Wachunguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kwamba wana ushahidi mkubwa unaoonyesha kuwa kuna hatua dhidi ya usalama wa taifa hilo. Katika taarifa yake aliyosoma katika televisheni ya taifa siku ya Jumanne, Kasongo Mwema, msemaji wa rais, amesema kwamba jaribio la namna hiyo la kuvuruga taasisi za kidemokrasia halitovumiliwa. Inafuatia kukamatwa siku ya Jumamosi kwa Francois Beya, mshauri maalumu wa usalama wa Rais Felix Tshisekedi. Imetokea wakati rais huyo alipokuwa akihudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Kukamatwa huko kukazua maandamano, huku wanachama wa chama cha rais wakiingia mitaani. Msemaji wa rais kwa Jumanne amesema uchunguzi unaendelea na hali imedhibitiwa.
Kimya kutoka kwa serikali na ofisi ya rais tangu kisa hicho cha siku ya Jumamosi kimechochea tetesi za ukosefu wa utulivu. Habari zaidi zinasema kwamba sio Bwana Biya wala mawakili wake ambao wametoa taarifa yoyote kwa umma kuhusiana na kukamatwa kwake. Wapiganaji kadhaa wanaoiunga serikali ya Yemen wameuawa katika operesheni mpya kujaribu kuchukua mji unaoshikiliwa na kundi la waasi. Duru zilizoko karibu na serikali zimeelezea hayo katika wakati ambapo vita vimeongezeka, ikiwemo mashambulizi ya makombora yanayofanywa kuelekea katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Vyanzo vimeelezea kwamba wanajeshi 32 wameuawa kwa kiasi na wengine 100 wamejeruhiwa katika mapigano ya siku tatu ya kuwatimua waasi wanaoungwa mkono na Iran katika mji wa Haradh, kaskazini mwa mji mkuu wa Sanaa na karibu na mpaka wa taifa la Saudi Arabia. Taarifa zinasema kwamba mapigano yameendelea hadi siku ya Jumanne katika eneo la mji wa Haradh, na duru pia zimesema waasi 56 pia wameuawa katika mapigano hayo yalihusisha pia mashambulizi ya anga ya muungano wa kijeshi. Wakati huo huo, waasi wa Kihouthi wameongeza mashambulio ya makombora ya ndege zinazoendeshwa na rubani dhidi ya Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Taifa la Marekani na washirika wake wamepambana na Urusi pamoja na China katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na umuhimu wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa na athari zake katika nchi ambazo hivi sasa zimewekewa vikwazo kuanzia Korea Kaskazini, Yemen mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na makundi ya Al-Qaeda, Dola la Kiislamu na washirika wao sambamba na wanaounga mkono. Kiongozi wa masuala ya kisiasa katika Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo amesema vikwazo vya umoja huo sio tena silaha yenye makali kama ilivyokuwa awali. Tangu mwaka 1990 yamefanyika mabadiliko ya kupunguza uwezekano wa vikwazo kuwaathiri raia wa nchi za ulimwengu wa tatu, na kwa hivyo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejumuisha mabadiliko hayo na matokeo ya kuziondolea vikwazo vinavyolenga shughuli za kiutu katika tawala nyingi zilizowekewa vikwazo. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy aliyeongoza mkutano huo amesema tawala nyingi zilizowekewa vikwazo zinaingiliana na mipango ya ujenzi wa nchi zao pamoja na maendeleo ya kiuchumi, akitolea mfano nchi kama Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudan na kuzitaja hatua zilizochukuliwa dhidi ya Guinea Bissau hazifai. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.